2 mstari wa 14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Neno la leo linasema Mungu atukuzwe na duniani kuwe na amani. Amani haipatikani kwa urahisi, lakini hapa Mungu anakuambia amani iwe duniani. Mungu atukuzwe. Tunamtukuza na tunamsifu, maana sisi wenyewe hatuwezi kujipa amani. Mungu ndiye anayetupatia amani. Wakati unaamka asubuhi, unamuomba akupe amani, lakini haujui kama hiyo amani labda italast mpaka jioni ama siku nyingine. Lakini Mungu ni mwema. Hapa ametupa amani kwa nchi yetu, ametupa amani kwa boma zetu, ametupa amani, ametupa amani hata shuleni. Watoto wetu wanaenda shuleni kwa amani. Hatusemi mambo yote yako sawa kwa sababu tuna amani. Najua kuna wengine tunakosa fees, lakini tuna amani. Fees ndio imekosa, lakini amani iko. Fees ikipatikana, mtoto ataendelea kusoma, maana shuleni kuna amani. Wengine wamekosa pesa, hata labda inaleta mfarakano katika ndoa zao, lakini kumbuka amani iko. Kile kitu ambacho hakiko ni fedha. Zikipatikana mambo yatakuwa sawa, maana amani iko. Amani ndio kila kitu. Tunawakumbuka wale ambao wamekosa amani katika dunia. Kama nchi yetu, labda tunakuwa na mfurukano siku kidogo, mwaka unaisha. Lakini kunao wale wameishi wakipigana na bado ni katika hii dunia ambayo tuko. Na amani, neno linasema iwe duniani, sio hapa kwetu peke yake. Tunawakumbuka watu kama wenye wako kule Middle East, Israel na hizo nchi zingine, wameishi kupigana, wakipatana ni muda kidogo tu, wanarudi wanakosana. Tumuombe Mungu huyu anayepeana amani, tumtukuze, tumsifu, tukaisema hii siku iwe ya kumsifu kwa kutupa amani, iwe ya kumwomba akawape wale wengine amani. Kama kule Mashariki ya Kati kunao vita, ukienda kule Gaza bado wanapigana. Tuwaombee amani. Mtu ambaye hataweza kuomba, tukasema anaweza piga vuvuzela, ashukuru Mungu kwa kuwa amepata amani. Kule nako kutapata amani, maana kukiwa na amani tuna amani. Tunaona watu wetu wengine wameenda kule kufanya kazi, mwishowe unasikia wameleta wakiwa hawako, maana walipatana na ile vita. Hata sisi inatuguza. Wengine wanatamani labda hata kwenda kufanya kazi kule, lakini akisikia hali ambayo iko kule anaona wacha ikae. Nafasi nyingi zinapotea kwa sababu kule hakuna amani. Amani tuiombee iwe duniani kote. Hilo neno linasema vizuri, atukuzwe Mungu juu mbinguni, maana hakuna mwingine anayeweza kutupa amani. Nataka tu tumuombe yule ambaye hawezi, chukua vuvuzela yako, puliza, chukua kinanda chako, piga, shukuru Mungu amekupatia amani. Ulipotoka nyumbani, ulitoka ukiwa na amani na una imani kwamba atakupa amani mpaka utarudi ukiwa salama. Mungu wetu atukuzwe, maana anatupenda, ametupa amani, ametupa ulinzi. Yeye ni Mungu mwema kwetu na pia kwa wengine. Amani iwe duniani, amani iwe ukanda wa Gaza, amani iwe nchi yetu, amani iwe manyumbani kwetu. Tunaomba Mungu atupe amani. Ujumbe wa leo ni tuombee amani na tumshukuru Mungu kwa amani. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27, neno linasema, amani yangu ndiyo ninayowaachia, ambaye hawezi pata mahali pengine. Nataka tumshukuru Mungu, tumuombe, tumtukuze kwa kutupa amani.
Baba Mungu uliye mbinguni, tunalisifu jina lako, tunakusifu Mungu muumba mbingu na nchi. Wewe Mungu ambaye hauchelewi, wewe Mungu ambaye hausemi jambo ukakosa kulitenda. Neno lako linasema vizuri kwamba amani yako ndiyo umetuachia. Ninaomba Bwana, hiyo amani ikaenee katika dunia, ikaenee katika nchi yetu. Ni asante kwa sababu sisi umetupa amani, umetupa amani hata ya afya. Tumeamka Bwana, miili yetu ikiwa haina shida. Sio kwamba sisi tumejiangalia vizuri, lakini ni amani ambayo Bwana umetupatia. Tunaweza kuenda na kurudi kutoka sehemu moja mpaka nyingine kwa sababu tuna amani. Haijalishi hata kama tuna fedha au hatuna, hata kama tuna matatizo mengine, lakini tuna amani. Hayo mengine tutakabiliana nayo tukiwa na amani. Tunakushukuru Mungu wetu, maana umekuwa Mungu mwema. Hata wakati hatukukuomba na kukuitisha amani, mwenyewe ulijua tunafaa kuwa naye. Ndiposa Bwana Mungu wetu ulitupatia, ukatupa amani, ukatupa hata afya, ukatupa hata akili timamu. Mungu wetu tunakushukuru, ukatutenganisha kujua mabaya na mema, ukatupa akili ambazo Bwana tunazitumia kujua ukweli wako, kuweza kutofautisha amani ya kweli na amani ya muda. Tunakusifu Baba katika jina la Yesu, maana Mungu wangu wewe umekuwa mwema. Utukuzwe Bwana, uinuliwe Bwana, wewe uletaye amani. Ninakuomba amani yako ikashuke juu ya watu wako, wakatubu, wakajue ni wewe unayepeana amani. Wenye roho za kuleta vita na mifarakano, Bwana tunasema washindwe. Tunaomba Mungu wetu ushindi wako ukainuke, ukainuke Bwana katika dunia. Ukiwaombea walio ukanda wa Gaza wakaelewane, Mungu wetu, wakawe na amani, ikaanzie juu ikiteremka ikija kwetu.